Yesu? Utakapotafakari, kufanya tathmini juu ya maswali hayo, utafanya maamuzi. Maana maamuzi utakaoyafanya leo ni matokeo kwa ajili ya kesho. Kama utafanya maamuzi vizuri, utakuwa na matokeo mazuri kwa ajili ya kesho. Na kama utafanya maamuzi vibaya, pia itakuwa hasara kwa ajili ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani inaweza kukusaidia wewe kufanya vitu ambavyo haviwezekaniki vikawezekanika. Imani inakufanya kuamini kila muujiza, kila ahadi Mungu aliyoahidi kwenye maisha yako kwamba itatokea, na inakuwezesha kutii neno la nani? La Bwana. Tusome katika Ezekiel 37. Ezekiel 37 mstari wa kwanza. Tatusomea hapo tu. Tasoma.
Ezekiel 37 mstari wa kwanza inasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
Inasemaje? Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
naye akanichukua nje katika roho ya Bwana,
naye akanichukua nje katika roho ya Bwana,
akaniweka chini katikati ya bonde,
akaniweka chini katikati ya bonde,
nalo limejaa mifupa.
nalo limejaa mifupa.
Mstari wa pili, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Anasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wa tatu, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Ee Bwana Mungu, wajua wewe.
Ndiyo. Amen. Shangilia Bwana. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, Roho wa Bwana akanichukua. Elewa hapo. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Ezekiel, na Roho wa Bwana akamchukua Ezekiel mpaka kwenye bonde la mifupa mikavu. Kusudi la mkono wa Bwana na Roho wa Bwana kumpeleka katika bonde la mifupa mikavu ilikuwa ni hili. Kwanza, Ezekiel aweze kutazama mifupa mikavu. Pili, Bwana aweze kuongea naye maneno kuhusu mifupa mikavu. Tatu, Mungu aweze kuongea na Ezekiel atabiri juu ya mifupa mikavu. Lakini nne, inategemea na imani ya Ezekiel, yale maneno ambayo Mungu atamwambia Ezekiel, je, atayaamini? Roho wa Bwana alipomwingiza kwenye bonde la mifupa mikavu, Biblia inasema Mungu akamwambia Ezekiel, tabiri juu ya mifupa mikavu. Alafu Mungu anamwambia, je, mifupa mikavu itaweza kuishi? Ezekiel akasema, Bwana wewe wajua. Sikia, kama Ezekiel alifika kwa kiwango cha kusema Bwana wajua, ni kwamba Ezekiel alifika kwa kiwango cha kuelewa kwamba Bwana anajua kama mifupa mikavu itaishi ama la haitaishi. Ni kwamba kitendo cha Ezekiel kutabiri sio kazi ya ye ni mtumwa. Mifupa mikavu kuishi sio kazi yake. Aliyemtuma, aliyemwambia tabiri, anajua kama mifupa mikavu itaishi ama la haitaishi. Ni kwamba Ezekiel hakuna kitakachomzuia kutabiri juu ya mifupa mikavu. Sababu anamuuliza, je, mifupa mikavu itaishi? Akamwambia, Bwana wewe wajua. Sikia, maisha unayoyapitia ni mapito, ni shida yanayokuja, Bwana anajua. Sikia, kuna hali unaipitia, kuna changamoto unaipitia, wewe kazi yako ni kuja hapa ibadani, ya kesho Bwana anajua. Ezekiel hakuwa na majibu mengine. Majibu ya Ezekiel, Bwana wewe wajua. Sikia, kuna watu wakikuuliza, mbona unaomba hatuoni majibu? Wajibu Bwana ajua. Wajibu Mungu anajua. Mbona umeomba sana bado mabadiliko hajatokea? Waambie Bwana anajua. Kama mabadiliko yapo, Bwana anajua. Kama mabadiliko hayapo, Bwana anajua.
Ezekiel hakuruhusu moyo wake uwe na maswali mengi. Sikia, tabiri juu ya mifupa mikavu, je, itaishi? Alafu yule Mungu mwenyewe anampa swali Ezekiel. Kuna muda Mungu anatuambia mwanangu nitakubariki, mwanangu kuna neema. Alafu Mungu anakupa swali kama Ezekiel. Swali alilompa Ezekiel silo swali atakalokupa. Swali Mungu atakalokupa ni kukuletea kama changamoto. Naeleweka hapo? Kwa Ezekiel ilikuja swali ya maneno. Kwako swali itakalokuja yaweza yasiwe maneno, ikawa ni changamoto. Mungu amekwambia nenda kubariki, alafu ghafla ukakutana kazini umefukuzwa. Ndio swali lako hilo. Utasemaje? Hey, Mungu ananiambia nenda niinua na nimefukuzwa kazi. Mungu gani huyu? Manabii wa uongo. Bwana anajua. Bwana, unaambiwa Mungu anaenda fanya jambo kwa ajili ya afya yako. Ghafla ukifika kwa daktari wanakuambia hali inazidi kuwa mbaya, mambo yanazidi kuwa Sikia nikwambie mtoto wa Mungu, kuishi kwako hakutegemei na dunia hii. Kuishi kwako kunatokana na mbingu. Kutembea kwako hakutokani na wanadamu. Kutembea kwako kunatokana na Mungu. Pumzi ulio nayo haitegemei wanadamu, haitegemei dunia hii, inatokana na mbingu. Nataka niseme na mtu mmoja hapa, Bwana anajua kwa ajili ya kesho yake. Nasema Bwana anajua kwa ajili ya kesho yako. Umekuwa na ahadi nyingi, bado pamoja na ahadi mateso anakuja. Natangaza nikisema Bwana anajua. Tatizo ni kwamba unafika kwa kiwango cha kuruhusu maswali magumu. Hivi kweli Mungu ananiona? Hivi kweli Mungu ananisikia? Wewe angalia Ezekiel. Hivi tabiri, wewe unanituma, alafu nikuulize, hivi mifupa hii mikavu itaishi? Jamani, kuna muda kwenye wokovu sio lele mama. Kuna mtu nilisikia alikuwa anaimba kwa Yesu tambarare, kwa Yesu tambarare. Nikasema hivi huyu ni msomaji wa Biblia, huyu anahitaji kusaidiwa kiakili. Huyu anahitaji kusaidiwa kiakili. Kwa Yesu tambarare. Wewe unatumwa tabiri juu ya mifupa. Alafu nikuulize, je, hii mifupa mikavu itaishi? Mungu, wewe ndio umenituma, sijui mimi. Kwanza imekuwa ni siku nyingi, ni miaka mingi. Sikia mtoto wa Mungu, hata kama umekutana na maswali magumu kutoka kwa Mungu, bado Bwana anajua. Umekutana na mambo amekukatisha tamaa, usiogope. Nataka niseme na wewe kwamba Bwana anajua. Kujua kwa Bwana juu yako sio kukuumiza. Kujua kwa Bwana juu yako sio kukuaibisha. Kujua kwa Bwana juu yako ni ili utukufu mrudie yeye. Bwana anajua wanadamu, ili utukufu mrudie yeye, lazima pawe na jambo la muujiza, lazima pawe na jambo la neema. Kwa hiyo kujua kwa Bwana kesho yako ni majibu uliyoyasubiria muda mrefu. Kujua kwa Bwana juu yako ni ile hali ngumu unayoipitia ambayo Bwana anaenda iondoa katika maisha yako. Kwa nataka niongee na mtoto mmoja wa Mungu aliyoko hapa ambaye amekata tamaa, amepita kwenye kipindi ambacho hajielewe, hauelewi kesho yako itakuwaje. Nataka niseme wewe hujui kesho ikoje, lakini Bwana anajua. Nasema hata kwa ajili ya familia yako ujue kesho ikoje, Bwana anajua. Nataka kinywa cha mtu mmoja kijae na maneno yanayosema Bwana ajua. Watu wamekukatisha tamaa, Bwana anajua. Unajua Bwana alijua kwa Sara kwamba Sara atapata mtoto. Angalia, Bwana yule aliyejua kutokea kwa Isaka ndiye yule Bwana aliyeruhusu malaika wapite kwa Ibrahimu. Kwa nini Mungu aruhusu malaika tu waje watokee sehemu ambako Ibrahimu atawaona? Sababu Bwana alijua lazima nipitishe malaika hapa na waache unabii sasa wa makani Ibrahimu kuwa na Isaka. Nataka niseme umekata tamaa, umeshavunjika moyo, inuka tena, maana Bwana anajua.
Mwakani siku kama hii, mwezi kama na hii, Sara mkeo atakuwa na mtoto, atakumbatia mtoto. Kwa nini? Bwana alijua kwa Sara lazima mtoto apite. Bwana anachokijua kwako, wanadamu watainuka, uchawi utainuka, kukatishwa tamaa vitainuka, bado hakuna kitakachozuilika, sababu Bwana anajua kesho yako inafananaje. Atatimiza lile neno lake juu yako na mataifa wataona. Nimetoka kusema hivi, kujua kwa Bwana juu yako sio kukuaibisha wewe, sio kukatisha tamaa wewe, sio kwa sababu yako watu waseme huyu Mungu wa aina gani sasa. Kujua kwa Bwana ni kuyainua maisha yako tena. Kujua kwa Bwana ni kuleta faraja mpya kwenye maisha yako. Naongea na mtu mmoja ambaye wenda anaona mbele yake wenda hapaeleweke, pana giza kubwa. Naongea naye nikisema kwamba naona nuru kubwa inakuja, maana nikisimama hapa kwa dakika hii, mimi ni kinywa cha Bwana, na kama mimi ni kinywa cha Bwana, natangaza yale yanayoenda tokea, natangaza yale yanayekuja, lakini hata nikitangaza kwake anayeamini ndiye atakayetokea kwake. Niko na tabiri juu ya mtu mmoja, ninainua mkono wangu asubuhi ya leo nikisema ya leo yamekuchosha, lakini yajayo hayatakuchosha, yatakuwa ni furaha. Natafuta mtu ambaye anaamini juu ya neno hili. Nasema tena, acha kulia, acha kubabaika, wewe amini tu. Majaribu yamekuja, amini tu. Umekataliwa, amini tu. Umenenewa maneno mabaya, amini tu. Yajayo yanafurahisha. Lolote linaweza kutokea kabla wewe kupoteza uhai. Bwana amesema atakuwa pamoja nawe mpaka mwisho wa dahari. Sasa yule Bwana atakayekuwa pamoja nawe anasema, mwanangu, mimi ni pamoja nawe, usikate tena tamaa. Naongea na wewe uliyekata tamaa, uliyepoteza matumaini, usipoteze tena. Bwana anajua. Nasema Bwana anajua. Nasema Bwana anajua. Oh, Bwana anajua. Bwana anajua. Ukikutana na maswali magumu, sema Bwana anajua. Ukikutana watoto wamefeli shuleni, sema Bwana anajua. Ukikutana biashara imebugi, sema Bwana anajua. Watu wakikukatisha tamaa, waambie katisheni tamaa, Jehova anajua. Wakikunenea maneno ambayo sio, sema sawa, hayo ni yenu na Bwana naye anajua. Hivi yuko wapi mtu atakayeongea Bwana anajua hapa leo? Yuko wapi mtu atakayetamka Bwana anajua leo? Yuko wapi mtu atainua nafsi yake aseme ewe Bwana unajua? Yuko wapi mtu atakayesimama mahali alipo aseme Bwana wajua? Yuko wapi mtu? Naongea na mtu ambaye Bwana anajua kwa ajili ya kesho yake. Naongea na mtu ambaye Bwana anafahamu kwa ajili ya kesho yake. Sema ndani yako, Bwana anajua. Bwana anajua. Kwani wewe kukosewa na mtu tu, na mtu wa karibu yako ni shida gani? Sikia, mimi nachokiamini, hata naye kukosea naye kunyima raha, Bwana anajua. Wakati neno Bwana anajua litakapovaa mwili, yule aliyejiinua juu yako na kukuvunjia heshima atatafuta jinsi ya kukusogelea tena. Atatafuta jinsi ya kuwa karibu na wewe, lakini hatakuwa na njia kwa sababu Bwana amejua sasa. Hey. Unaogopa nini wewe? Unatishwa na nini wewe? Unababaika na nini? Sikia, hata siku zipite bado Bwana anajua. Sikia, hakuna mtu anayejua mwisho wake, lakini Mungu anajua mwisho wa mwanadamu. Nataka niongee na mtu hivi, hakuna mtu anajua mwisho wake wa maskini, Mungu anajua mwisho wako wa maskini. Hakuna mtu anajua mwisho wa maisha ya mwanadamu, lakini Mungu anajua. Sikia, ni nani anaweza jua muda usingizi unamshikia, dakika na sekunde ya usingizi unamshikia na kusinzia na kusahau kila kumbukumbu, lakini Mungu anajua ilipofika saa 4 na dakika fulani na sekunde ndo usingizi ulikushika, lakini unaweza kujua muda ulioamkia, uliokurupukia. Haleluya. Nataka niseme na mtu mmoja hapa, Bwana anajua kwa ajili yake. Nataka niongee na mtu mmoja, Bwana anaelewa kwa ajili yake. Sikia, hali ulio nao isikukatishe tamaa, isikutishe.
Nachokiamini ni Mungu anajua kesho. Na kama uko pamoja na mimi kuamini kwamba Mungu Jehova anajua kesho, sema kuanzia sasa sibabaishwi, sikatishwi tamaa, sinenei maneno mabaya nikatishe tamaa. Kuanzia sasa nainuka. We watu wamesimama, wamekufanyia ujinga, uchawi, nini nini, wamekamata watoto, achana nao waendelee, si wapo kazini. Sikia, kuna wakati Mungu anaweza kamruhusu atumie gharama miaka miwili mitatu ile kujua mbele ya Bwana itakapotimia, anaona litoto lako hilo lina nawili, linapata ndoa, linapata kazi, alafu anakuwa na alafu kitakachotokea ni pressure na kufa kabla muda hujafika, kwa sababu kwanza anapiga picha ya muda aliotumia kupambana na yule mtoto, muda aliotumia, gharama alizozitumia, na mtu kidogo hapana, wewe kuna mtu uliyepambana naye, Bwana amejua kwa ajili yake. Sikia, watu waliopambana na wewe miaka mingi watapata pressure. Watu walioshindana na wewe miaka mingi utakuta wengine watatembea wanatetemeka, sababu Bwana amejua. Sikia, wewe tulia. Sikia, kuna watu watapata stroke, sio wewe hujui, kumbe Bwana amejua. Wamekumbuka miaka walioitumia kwa kupambana na wewe, muda waliotumia kushindana na wewe. Sasa lile neno Bwana anajua litakapovaa mwili watashtuka tu, yani ametoka siri ko hana majibu, atabaki na wasiwasi. Mwisho wa siku atapata pressure. Pressure si kwa sababu alitakiwa kuwa nayo, anakumbuka mateso aliyopitia kukung'ang'ania. Nasema yeyote aliyekung'ang'ania acha akapate pressure. Yeyote aliyekung'ang'ania acha Bwana akamshangaze. Yeyote aliyekesha kwa ajili yako acha Bwana akamwaibishe. Naona watu wataanza kuaibika. Naona watu wakiaibika. Nasikia kuna neema ya Jehova mahali hapa. Kuna uwezo wa kiungu mahali hapa. Nasikia. Nasikia. Unajua kuna wakati tukifika, ukisikia neno ni lako, lipokee na useme leo kama uishivyo Mungu, wewe unajua. Wewe unajua. Kwani watu wanajua? Eti tulijua tu hataendelea, tulijua hatafika, tulijua hatapona. Wewe Bwana ndiye anajua, sio wewe. Halo? Halo? Kwani yeye anajua? Wewe ulijua mimi sitavuka, ulijua mimi nitafeli. Alafu sasa angalia walivyo wajinga. Walivyo wajinga. Katatizo kakutokee kidogo. Aha, si mnaona? Tulisema ako katatizo hawajui kwamba ni swali la Mungu. Sasa Mungu analeta ako katatizo, ni swali lake, sio anataka bado mazingira ya pressure iwapate vizuri. Baada ya hilo tatizo wanakukuta umeinuka. Naona kuna mtu mmoja watu watamwogopa hapa. Naona kuna mtu mmoja watu watamshangaa hapa. Bwana anawatengeneza vizuri. Bwana anawaandaa vizuri. Unasikia? Bwana, sikia. Kama unafikiria ni uongo, angalia safari ya wana wa Israeli wakati wanatoka Misri kuelekea nchi ya Kanaani. Mungu alipoona wanakaribia kwenye bahari ya Shamu, akachokoza moyo wa Farao. Jamaa akawa na moyo mgumu, akasema wanatokaje Misri? Na tuwafuatilie, twende tukawarudishe huku. Bwana anataka tu Farao ajue kwamba Mungu anajua juu ya Israeli. Wanakuja wanawafuatilia. Biblia inasema Mwisraeli wa mwisho anatoka kwenye bahari na Mmisri wa mwisho ameingia kwenye maji. Maji yakarudi kwa pamoja, wakaanza kuangamia, kwa sababu Bwana anajua kuna tatizo Mungu anataliachilia, si kwamba amekuchukia, anataka watesi wako wajute. Sikia, Biblia inasema Mungu sio mdeni. Mtu hawezi kutendea mabaya Mungu akamwacha salama. Hata kama kitubu, kuna namna Mungu atamlipisha tu. Hata kama akija kuomba msamaha, Mungu sio mdeni, hapana. Kwa hiyo wewe Tenda mabaya ujue kwamba Mungu sio mdeni. Fanya mambo yako kwa chini chini, jua Mungu sio mdeni. Fanya hatua zako kwa siri, Mungu atakulipiza tu. Acha wanao sikia, kuna watu wanapambana na wewe kwa siri siri, sema Bwana unajua. Kuna watu wanashindana na wewe kwa siri siri, sema Bwana najua. Unajua kuna watu somewhere walifanya, walioperate, wakakusukumia roho mbaya, ikapoteza muujiza wako. Wakati wa Bwana kujua, ile roho itarudi kwao mara 100, wataharibu wao mara 100. Woo! Nasikia kuna uwepo wa Bwana mahali hapa. Nasikia kuna nguvu ya Bwana mahali hapa. Ai! Riposha katalabash. Rizanta labishe kantalavia. Nasema jua mtu mmoja, Bwana najua. Sia, upo kwenye magonjwa muda mrefu, Jehova najua. Umefika mwisho, nasema Bwana najua. Niko naongea na nafsi moja nikiambia Bwana najua. Niko naongea na mtu mmoja namwambia Bwana najua. Yuko Jehova mahali hapa najua. Kuna wakati hata mchungaji hawezi jua, lakini Bwana najua. Ni wangapi wako hapa wachungaji wamenenea maneno mabaya, lakini bado wanaendelea. Hata mchungaji akunenea maneno mabaya, mwambie na kuheshimu wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini Bwana anajua kuhusu maisha yangu. Tutakapofika kwa kiwango hicho tutapenya. Kuna watu walipata pressure sababu wachungaji waliwanenea mabaya. Hata kama mimi ni mchungaji nikikutisha, sema Baba Jehova najua. Mwambie wewe ni chombo cha Mungu, nachokijua Jehova najua. Sikia, Jehova najua kwa ajili yako. Jehova anaelewa kwa ajili yako. Jehova anakuelewa zaidi. Kwani wewe unababaika na nini? Kwani mchungaji sio mwanadamu? Mchungaji ni Mungu. Anakutisha. Mungu akiamua ananyamazisha tu, anapelekwa moshwari huko. Bwana hawezi kuingia moshwari, akisimama juu yako utapenya. Natabiri juu ya mtu mmoja, ni Bwana anayejua. Ni Bwana anayejua. Mfano, hata mzazi alenza hakujua kama naweza nikahubiri hivi, alitarajia nisome tu, niendelee na elimu za huko, lakini hapa yuko naona jinsi injili inavyoendelea kwa sababu Bwana alijua. Bwana anajua juu ya mtu mmoja. Shakarabash. Katalaboseka. Raboseke. Mimi naongea na mtu mmoja ambaye amekata tamaa. Maneno ya watu amemvunja moyo. Potezea mbali, ni Bwana anayejua. Wewe nini wewe? Usisogee kwenye uwanda wa imani. Pote, hata kama umelala njaa, hauna mahali pa kupumzikia, ni Bwana anajua wewe. Kwani walivyo navyo wamefanya nini? Wewe hujajipanga tu vizuri. Sogea mbele za Bwana, mwambie Jehova unajua. Mwambie Jehova unajua. Biblia inasemaje? Akampeleka katika bonde ya mifupa mikavu. Unajua maana mifupa mikavu ni ambayo imekauka, ambao haina tena thamani. Sikia, tukinunua nyama buchani, huwa tunachukua nyama, mifupa tunatupa wapi? Jalalani. Si ni hivyo? Ni kwamba mifupa haina nini? Thamani. Mifupa haiheshimiki. Ndio maana hata ukienda restaurant au ukifanya chochote, wakiwekea mifupa mingi, unasema vipi? Nimetoa hela yangu, unaweka mifupa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mifupa haina thamani. Sasa Israeli wakawa ni mifupa mikavu, picha mifupa mikavu. Na Mungu anampeleka kwenye hilo bonde, anamwambia tabiri. Kwa nini niseme mifupa mikavu? Mifupa mikavu ikiwa jalalani, anayekula mifupa mikavu ni kiumbe cha Mungu kinachoitwa umbwa. Umbwa ni mnyama ambaye kibiblia hana tafsiri nzuri. Hata ukiota umbwa lazima ukemee pepo ya uzinzi, kwa sababu umbwa ana spiriti ya uzinzi. Kwa kifunuo, umbwa sio nyama, sio nyama hata wa kusifia. Haleluya. Kwa umbwa ni kitu kisichofaa. Ndio maana naona Mefibosheti baada ya kuingizwa mbele ya Daudi alisema, umbwa mfu kama mimi nisiyefaa, mlemavu, umbwa mfu. Kwa ndio maana utaona watu ukishakuwa mifupa. Ufunuo 3:1 anasemaje? Na kwa malaika la kanisa lililoko Sardi andika maneno haya, ndiyo Bwana asemayo. Kuna wale wana majina ya kuwa hai na kumbe wamekufa. Wana matendo ya kuwa hai kumbe wamekufa. Kwa unaweza ukatembea, unaweza ukaongea, kumbe umekuwa ni picha ya mifupa mikavu, umekufa miaka mingi. Malaika wa kanisa lililoko Sardi andika. Kwa sababu picha ya mtu kujitambua kama wewe ni mifupa mikavu, kuna ishara. Jambo la kwanza utajikuta ni mtu wa kuchukiliwa. Jambo la pili utajikuta ni mtu wa kuanzisha vitu havifikii mwisho. Jambo la tatu utajikuta wewe ni mtu wa kutengwa tengwa. Utajikuta ni mtu wa kunenewa mabaya. Kwa sababu gani? We ni mifupa mikavu, hauna thamani. Kwa macho unaweza kuonekana una heshima, lakini ukija huku watu wanakuchukulia kawaida. Mifupa mikavu inapitiwa na umbwa jalalani huko. Ndio maana utakuta kuna watu kazi yao ni kukutanika na matapeli. Yule tapeli ni picha ya umbwa. Unakutanaga, ukikutana na mwanaume ni yule atakayejeruhi moyo wako. Ukikutana na kijana yeyote anakuja ni mchumba, baadaye anaacha maumivu kwako. Kwa sababu gani? We ni mifupa mikavu, umbwa ndio wanatakiwa kupita juu yako. Unatakiwa upapaswe na umbwa. Watu wasiokuwa na maana, watu watakaoacha wameumiza maisha yako. Leo natabiri juu yako, Bwana anajua. Leo nasema juu yako, Bwana anajua. Hata kama ulitupwa nje, ukafukuzwa, ukapelekwa mbali, nasema Bwana anajua. Biblia inasemaje? Ndipo Ezekiel akaambiwa tabiri. Akaambiwa tabiri. Akaambiwa tabiri. Akaambiwa tabiri. Leo na furaha maana naenda tabiri juu ya mtu mmoja. Leo na furaha maana kuna mtu mmoja atatabiri mahali hapa leo. Sio Pastor Shukuru tu atatabiri leo, hata wewe utatabiri leo. Hata wewe utanena leo. Hata wewe utaongea leo. Namtafuta mtu atakayetabiri leo. Namtafuta mtu atakayenena leo. Sema na mimi nitatabiri. Halo? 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 Mifupa mikavu. Utakutana mtu ni binti mzuri. Angalia wakaka na wakutana nao sasa. Wavuta bangi, walevi. Unaona mdada kabisa unasema huyu dada itakuwa ni heshima kwa wazazi wake. Ona watu sasa. Ona wanaume anaokutana nao. Anaweza kuwa ni mrembo hivyo, kiufunuo ni mifupa mikavu. Ndio maana anapitiwa na watu ambao hawaeleweki. Una elimu nzuri, ona kazi unaoifanya. Una kibali, unapewa connection lakini haziwezi zikatimia. Leo huyu Mungu aliye hai anakutoa kwenye picha ya kuwa mifupa mikavu. Ndio maana nasikia hata Yesu alimjibu mwanamke mmoja, chakula cha watoto sikipe nini? Umbwa. Kwa wewe ushagageuzwa chakula cha umbwa wewe. Umeshageuzwa mifupa mikavu. Bwana anajua. Nasema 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 tena Bwana anajua. Nasema tena Bwana anajua. Nasema tena Bwana anajua. Nasema tena Bwana anajua.
Nasema tena Bwana anajua. Narudia tena nasema Bwana anajua. Nasema tena Bwana anajua. Sababu ya kuwepo kwa mifupa mikavu. Nitamalizia hapo. Jambo la kwanza linaloweza sababisha mifupa mikavu ni magonjwa. Jambo la pili, mauti. Jambo la tatu, maadui. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yairo akamfuata Yesu ili Yesu aje amponye binti yake. Kwa nini Yairo anamfuata Yesu? Yairo alijua katika kuugua binti yake, ugonjwa ukizidi atapoteza uzima, na akifa atapelekwa makaburini. Baada ya siku kadhaa mwili utayeyuka, utaisha, binti ya Yairo anaweza kabaki mifupa mikavu. Ndio maana ukiona wengi kwenye Biblia, Yesu alikuwa anaponya wagonjwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili nimesema nini? Mauti. Ukifa, ukipelekwa makaburini, kitakachofanya baada ya mwili kufanya nini? Kuyeyuka, kuisha, kuoza, utabaki mifupa. Kuna watu wengi ndoa zao zimeugua. Kuna watu wengi biashara zao zimeugua. Kuna watu wengi haki zao zimeugua. Niko hapa kutangaza nikisema, chochote kilichokuwa kinainuka ili kukugeuza mifupa mikavu kitanyamazishwa leo. Mauti. Kuna watu wako hapa biashara zimekufa. Unajua kuna watu ambaye hata akipewa milioni 10, subiri ndani ya miezi 3, miezi 4, hakuna hata 100,000. Ni kwamba huyu mtu kwenye mikono yake hakuna uzima wa fedha. Anaweza kashika fedha nyingi, lakini sababu hakuna uzima wa fedha, hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaona Yesu alipoingia katika mji wa Naini, alikutana na mtoto wa mwanamke mjane amekufa, amewekwa kwenye jeneza na apelekwa makaburini. Jambo la kwanza Yesu alopambana na, alipambana na mauti. Mauti imkatae yule kijana. Maana yule kijana akipelekwa kaburini, baada ya siku chache, baada ya siku kupita, atakuwa mifupa. Kuangalia kitu Yesu alichokuwa anakifanya, alikuwa anapambana na kuzuia watu wasiingie kwenye hali ya kuwa mifupa mikavu. Ni kama vile hivi leo chochote kilichokuwa kimesimama kupambana na wewe kukugeuza mifupa mikavu, na mtangaza Yesu mahali hapa na kizuia, na mtangaza Yesu, na mtangaza Yesu, na mtangaza Yesu, na mtangaza Yesu, anaenda kuzuia kwa ajili yako. Anaenda zuia kwa ajili yako. Jambo la tatu, maadui. Adui ni mtu ambaye anakufuatilia mpaka aone unazidi kupitia kwenye matatizo. Adui ni mtu ambaye hana huruma. Adui ni mtu kila siku anafikiria jinsi ya kukutesa. Na hili ndio tatizo lilifanya Israeli waonekane picha ya mifupa mikavu. Ukisoma katika Kutoka 1, Biblia inaniambiaje? Na tuwatende watu hawa kwa akili, maana wanaongezeka sana. Hata adui akitokea, wasije wakaungamana na adui na kutoka katika nchi yetu. Ni kwamba adui alifikiria Israeli wakae tu katika nchi yao ili kuendelea kuwapa mizigo mizito, ili kuendelea kuwatumikisha, ili kuendelea kuwatabisha. Mpaka nabii Ezekiel, Mungu anamwonyesha picha ya mifupa mikavu ni Israel, kwa sababu walikuwepo maadui wamewainukia, yalikuwepo maadui wengi sana, kila siku wanawatesa, lakini huyu Mungu asiyelala akakomesha mateso ya wana wa Israel. Na wewe leo Mungu akakomeshe maadui zako. Kuna watu hawataacha kufuatana na wewe, lakini Bwana anapoweka ukomo wananyamaza. Na jambo kumalizia la mwisho, Biblia inasema Ezekieli akaanza kutabiri. Ezekieli akaanza kunena.
Leo nataka tunene pamoja. Leo nataka tutabiri pamoja. Biblia inasema Ezekiel akaanza kutabiri, tetemeko likaingia katika bonde, tetemeko likaguza bonde la mifupa mikavu, mfupa wa mguu ukaanza sogelea mfupa wa kwenye kiuno, mifupa ikaanza sogelea kila mmoja na sehemu yake. Ina maana tetemeko lililopita likaanza kukusanya hiyo mifupa kwa pamoja. Kuna tetemeko linapita siku ya leo, linaenda kusanya kila haki yako yote kwa pamoja. Baada ya Ezekiel kuanza kutabiri, ilipita ishara ya tetemeko. Ndio maana Yesu pale Goligota, baada ya kukata roho pale Goligota, Yesu damu ilipomwagika juu ya ardhi, tetemeko likapita, miili ya watakatifu ikainuka. Ezekieli katika kutabiri lilitokea tetemeko, na tetemeko hilo likaanza kukusanya mfupa kwa mwenzie. Unajua, ina maana hilo tetemeko lilifuatisha protocol. Haleluya. Kama ni mfupa wa kichwa na shingo vinatakiwa kuwa pamoja, tetemeko likasogeza. Kuna tetemeko linafanyika katika ulimwengu wa roho leo, wewe hujui litafanyikaje. Bwana anaanza kusanya haki zako kwa pamoja, walioua, waliochinja, walioharibu. Bwana anasema kuna tetemeko leo. Kama haki yako imekamatwa kwenye mipaka ya Tanzania, kwenye mipaka ya mikoa, kwenye mipaka ya vitongoji, Bwana anaenda kusanya haki zako. Hata kama aliyekuroga ametoka nje ya Tanzania, tetemeko litamgusa huko nje ya Tanzania, haki yako itarejea. Maana Biblia inaniambia palipita tetemeko na kila mfupa ukaanza sogea pa nafasi yake. Kuna mtu mmoja Roho Mtakatifu anapita juu yake. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi chochote. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Mitume walipopokea Roho Mtakatifu walijazwa, wakanena kwa lugha, wakaeneza Injili. Leo tunahubiri kwa sababu Roho alikuja kwa tetemeko. Mtu mmoja anatabiri juu yake leo, tetemeko lipite juu yake. Bwana apitishe tetemeko juu yako. Tetemeko litakalopita sio la kuweka maisha yako kwa hatari. Tetemeko ni la kubadilisha maisha yako. Nisikie mtu mmoja anaamini asimame. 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 Asimame.